Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue milango ya khairi na afungue milango ya riziki, lakini pia Allah atuepushe na hasad. Inshallah sura hii jambo hili la leo nitakaloeleza kwamba mmoja katika wanawachuoni anasema man talaba al-ula sahara layali, mtu yote atakayetaka utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yote atakayetaka rifa cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yote atakayetaka riziki zake zifunguke kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi sahara layali, mtu huyo anatakiwa akeshe usiku. Man talaba al-ula sahara layali, mtu atakayetaka utukufu basi akeshe usiku. Kukesha usiku haina maana kwamba upige mziki, wala kukesha usiku haina maana kwamba upige story, isipokuwa kukesha usiku ni kukesha kwa ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ubora na fadhila za kusimama usiku qiyamul layl. Allah anaambia Muhammad, ya ayyuhal muzammil, yani ewe Muhammad, anaambiwa qumil layla illa qalila, simama usiku hata kama ni kidogo, hata kama ni muda mchache, lakini usiku simama, swali usiku. Nisfahu au inqus minhu qalila, nusu ya usiku au thuluthi ya mwisho ya usiku, saa 9 saa 10 kasoro pale simama. Au zidi alaihi, au zidisha ibada kila siku wakati usiku, swali usiku. Warattilil Qur'ana tartila, kisha isome Qur'ani kwa utaratibu na kwa mpangilio kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kusimama usiku ni jambo kubwa sana. Ndio maana watu wengi sana, Mtume ametuhusia sisi Waislamu kwamba ukitaka upate heshima kwa Allah, ukitaka riziki zako zifunguke kwa Allah, ukitaka mambo yako yaende vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi unatakiwa ukeshe usiku. Man talaba al-ula sahara layali. Napenda kuwahusia watu ambao riziki zao zimekuwa ngumu, maisha yao yamekuwa magumu sana, basi wajilazimishe na kuswali salatu tahajjud, rakaa 8 zile za swala ya usiku. Hakuna swala inayofungua riziki zaidi kuliko swala ya tahajjud, kuliko swala za usiku. Mswali sana Mtume Muhammad. Ukikesha usiku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia pesa hata katika maisha. Na ndio maana Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mara nyingi sana siku zote Rasulullah alikuwa akikesha usiku. Kuna wewe mtazamaji ambao unaniangalia katika YouTube channel yangu hii, napenda kukuhusia, ukitaka ufaulu kwa Allah, ukitaka riziki zako zifunguke, basi kesha usiku. Usiku una siri mkubwa sana. Usiku ni jambo ambalo ukilifanya wakati wa usiku, Allah analetea baraka, Allah analetea neema sana. Kuna napenda kuhusia kwamba watu wote ambao wanadisi maisha yao yamekuwa magumu, riziki zao zimekuwa ngumu, basi wajitahidi sana kukesha usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia milango ya riziki. Swali sana tahajjud, swali sana qiyamul layl. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki we sehemu ambayo usiotarajia. Kwa haya huu ni wasia wa kuwahusia watu kwamba wajitahidi sana na kuamka usiku, wakeshe katika ibada, wakeshe katika ibada na wasiwe wavivu. Unajua kitu kikubwa kinachotushughulisha sisi wanadamu ni uvivu. Uvivu ndio kitu kikubwa sana ambacho kinatushughulisha mpaka hatuna inatokezea kwamba tusimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uvivu na ibilisi, shetani ametuingia. Kwa hiyo takuombeni sana mwamke usiku mswali.
Kwa ajili ya kumwomba Allah akupeni msaada. Inshallah Allah atakupa inshallah, kwa sababu mwenyewe kwenye Qur'ani ameahidi, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni, niombeni nitakupeni. Kwa kama Allah anasema niombeni nitakupeni, kwa nini tusimuombe na yeye asitupe? Lazima tumuombe Allah kisha atatupa. Kwa hizi ni nasaha zangu watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi, amka usiku, anza leo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.